Amepigwa jeki kufuatia hatua ya serikali ya kuwasambazia mbegu ambazo zina uwezo wa kustahamili makali ya magonjwa na vile vile mabadiliko ya hali ya anga. Akizungumza kwenye uwanja wa mabohari ya halmashauri ya nafaka na mazao nchini, yani NCPB, katika kaunti ya Bomet wakati wa uzinduzi huo, waziri wa kilimo Mithika Linturi amesema kwamba mbegu hizo zitasaidia kuimarisha mazao. Alikuwa ameandamana na gavana Hilary Barchok na katibu katika wizara ya kilimo Paul Rono.
Asante sana. Umesema jina lako nani?
Hii kaunti ya Bomet imekuwa ndio hotbed, imekuwa na shida ya watu kuwa wanatengeneza mbegu ambayo ni mbegu ambayo si mzuri, na ndio sababu mmekuwa na complaints mingi. Lakini kwa sasa tumewaletea ile original ambayo iko na tolerance, yaani kidogo inaweza kusimamilia na kusimama hata when MNLD comes itasimama.
And the greatest mandate of my ministry is to ensure that there is food and nutritional security in Kenya. My appreciation goes to the farmers of this country that have yielded to our call of coming out and working day and night to feed this country, to make sure the country runs away from the shame of reliance on relief food.
Basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama.